Mchezo ambao wanakwenda kukutana nao watani wako wa jadi Simba Sports Club katika kombe la shirikisho Afrika. Mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 13 katika dimba pale la Benjamin Mkapa na ASEC Mimosas kutoka kule Ivory Coast. Ukiangalia kwa namna ambavyo Simba ilivyo, lakini pia pengine ukiweza kufuatilia hii timu ya ASEC, unahisi mambo yatakuwaje? Na tumeshaanza kusikia sikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwa Simba Sports Club watakosekana kama Tadeo Lwanga, lakini Clatous Chota Chama, lakini pia Bernard Morrison ambaye tunajua sasa hivi anatumikia adhabu ambayo ni makosa ya kinidhamu. Kwa hiyo wewe unahisi kabisa Simba watakuwaje pale katika huo mchezo dhidi ya ASEC?
ASEC Mimosas ni klabu kubwa sana, ni watu ambao wanacheza mpira mzuri sana. Simba hii, kwa sababu hata kwenye shughuli kuna kitu, kuna sahani za aina mbili. Kuna watu wanaandaliwa personality, alafu kuna watu wanaandaliwa kamvabe.
Ukiwa na maana gani kamvabe?
Kamvabe ni lile sinia la pamoja ambalo mnakuwa watu 6 7, nakula ile ukichelewa, yani wewe spidi yako ndio kushiba kwako. Alafu kuna kile cha kiushikaji na Simba wanacheza kamvabe. Umesema pana tetesi za watu kuwa kuna wachezaji wanaweza wasicheze.
Baadhi ya wachezaji kukosekana ya.
Hizo ni tetesi, lakini mimi pia siziombei hizo. Mimi naomba wachezaji wote wakamilike. Wachezaji wote wawepo uwanjani, wakamilike, wacheze. Usikute wao ndio wanatengeneza hayo mazingira ya kuja kuonekana bwana tulifungwa kwa sababu ya tulifungwa. Hiyo habari za kufungwa kwa sababu ya, mimi nawaombea wachezaji wao wasikutwe na shida yoyote, wacheze. Kwa sababu utakuja utakaa utaongopa kwamba bwana fulani alikosekana, yani kutapatikana tu kisingizio. Simba ya sasa sio ya zamani, ni Simba mbovu butu.
Kwa maana ipi?
Simba sio timu nzuri, kwa sababu hata juzi tumeangalia mechi Simba wanacheza na juzi juzi hapo walicheza na nani hawa? Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Mashabiki wenye akili, mashabiki wa Simba wenye akili wanasema oh, jamani hii papatu papatu, maanake ushindaji wenyewe wa papatu papatu, papatu papatu yetu hii sasa hapana. Kweli tunapata matokeo kwa sababu sisi ni wakubwa, lakini sijaona uzuri wa lile goli. Sijaona uzuri wa hilo goli. Na goli kama hilo limefungwa nje, sijui ni timu gani ile, lakini video hii zipo mtandaoni. Nafikiri ukipekua unaweza ukaona. Kuna goli kama hilo amefunga yule jamaa nani, refa akakomaa akasema hiyo ni offside. Sasa itafika wakati hata golini watakuwa hawafiki kabisa. Kwa kifupi, Simba wawe nao hao wachezaji, wasiwe nao hao wachezaji, kifo kimbonaga.
Kimbonaga maana yake nini?
Kimeumbwa. Kifo kimeumbwa na Dengereko.
Hiki kabila gani?
Mimi si Afkasti. Mimi Afkasti wa Kizalamu, Kindengereko na Kiluguru. Ni msizoee tu Afkasti lazima awe Muhindi, Mpakistani, sijui Mkorea Kusini. Kuna Uzalamu, kuna Uluguru, kuna yani kama vile kwenye mboga vile, maana hapa pana nani?
Sasa makabila mengi mengi Mboto anatoka wapi sasa? Si makabila mawili tu, baba kabila hili, mama kabila hili, tunaunganisha ndo tunapata sasa makabila yetu watoto au?
Baba yangu mimi, mama yake mzazi na baba yake mzazi wote Wazalamu watupu. Sijui umenielewa? Mama yangu mimi wenye daa yao.
Wenye Dar es Salaam yao.
Baba yangu mama yangu mimi, baba yake ni Mluguru, mama yake Mdengereko. Sasa nitayakataa jamani? Eti kweli wewe kuweza?
Huwezi kukataa.
Huwezi kukataa makabila yako. Kwa hiyo ni makabila alafu yote yananongwa. Ukikaa na Mdengereko ananongwa, ukikaa na Mzalamu ananongwa, ukikaa na Mluguru ananongwa. Tena ya Mluguru ndo mama mama mama.
Ukiziunganisha
Unapata kwa Kiingereza wanaita complementary ya kuingilia popote. Kwa kifupi tu tukizungumzia watu wa Simba, Simba wana wakati mgumu sana sana kipindi hiki. Simba wanatamani kuambia TFF tunaomba tupumzike, lakini ndio ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo Simba wana wakati ambao hausemeki. Kuna muda inakujia huruma. Yaani ushawahi kuona mimi kuna video fulani niliona chizi anapigwa mtaani, wanapigana ngumi na jamaa chizi mpaka akawa anakimbia. Yaani mpaka sasa unamuonea huruma wewe chizi.
nakuta ndo kaanza kumpiga mwenzake.
Unaweza kukuta yeye ndo kaanza kumpiga, lakini mwisho wa siku inafikia hatua unakuwa na huruma. Kwa hiyo sisi kama wanadamu wenye roho za kibinadamu tunaamini kabisa Simba sasa hivi wana maisha magumu. Kwa hiyo tukiwa kama wanadamu na tunaiomba TFF pamoja na serikali kwa ujumla waangalie kinachowezekana kuwasaidia, kama hata wawaongopee tu kwamba wachezaji wa Simba wamepotea pasipojulikana, ili ligi iende ichezwe iishe, alafu ndo tuje tuwaone, kumbe walikuwa msituni.
Itakuwaje? Na mara nyingi si mnakuaga mnasemaga mkubwa na mkubwa mwenzie, si ndio mnasemaga nyie hivyo?
Sasa mwisho wa siku sisi kama Yanga hatuwezi wao kusema eti tutawabeba kwenye kila jambo. Sisi hatutoweza.
Haya, kwa mfano sasa Mboto, umesema ikiwezekana Simba wapewe likizo warudi baadaye ligi ikirudi. Wakina nani ambao watakuwa wapinzani wenu? Na mnaweza mkasema kwamba hawa basi hawa ndio waitwa watani wa jadi.
Sisi na Simba tumebaki utani tu, lakini sio wapinzani. Hawana timu ya kusema wana upinzani na sisi. Upinzani maana yake ni kufanya ile bato ya kweli. Unapoweka bato unaweka bato kweli kwamba sasa huyu, sisi wale ni watani wetu, tunataniana tu. Lakini hatuna upinzani nao tena. Sisi mpinzani atabaki kuwa Azam, mpinzani atabaki kuwa Mbeya City kama hivyo, mpinzani atabaki kuwa Mtibwa, mpinzani atabaki kuwa Biashara. Tuna wapinzani wetu, wao sio wapinzani, ni watani wetu, ni watani wa jadi. Ndio maana tukionana nao tunawatania. Na ilifikia hatua hadi shabiki wa Simba, kuna hatua hapa katikati walifika ukawa ukimshika shati hivi anaweza kukwambia achia kichwa changu, au ukimshika kichwa anaweza achia shati langu. Yaani walishapagawa, walishafika level ambayo ya kuitwa mazuzu. Mazuzu kwa Kiingereza zuzuation. Unaweza ukapata upinzani mkubwa sana kwa Mbeya City, ambao watu ambao hawajasogea nje ya mipaka.
Wakati sasa moto la mwisho kabisa, ligi kuu yetu ya NBC imepambwa na vitu vingi sana sasa hivi. Hususan katika swala zima la ushangiliaji, wale wafungaji, yani mtu akishafunga kuna kila mmoja anakuwa na staili yake. Sasa watu wanabishana, wanasemaje staili ya mchezaji gani huwa ni kali zaidi? Na watu wengi wanazungumzia ya Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club, ya Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports Club, Pape Ousmane Sakho, lakini staili pekee ambayo watu wanaizungumzia sana kutoka Yanga Sports Club ni kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kwako wewe ipi ni style kali na unahisi ni kwa nini?
Unajua ukali wa kitu unapimwa na watu. Wewe tu mwenyewe umekaa umejipikia chakula nyumbani kwako, umekula, alafu chakula kitamu kinye, ndio la jipe mwenyewe. Hamna. Kuna muda ita hata watu na waonje waseme mimi ninachopika mimi mbona. Unanielewa? Ukiona mpaka viongozi wa dini wanakaa wanapiga. Nafikiri uliona, sijui ni mapasta, sijui ni watu gani, mimi sijui. Ni mapadri sijui, walikuwa na nguo nyeupe hivi. Walikuwa wanaitumia ile. Ukiona mtoto mdogo, katoto kadogo fulani hivi kako ndani hivi kamefunga, yani kana mabutu babutu yale. Kadogo kabisa, kanamjua Fiston Kalala Mayele. Nani mwingine wa kwenu anayefanya hicho? Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ndio staili pekee Twanga Pepeta wanaitumia. Katika Twanga Pepeta kuna madensa wao akiwemo mmoja anaitwa Mapande, ni shabiki nguli wa Simba. Lakini yeye ndio mtengenezaji wa hizo staili za pale kwa madensa. Na yeye ndio aliyoileta hiyo staili kwamba waitumie.
Shabiki wa Simba wewe?
Ni shabiki kindakindaki anaitwa Mapande. Yeye ndio anaileta. Nafikiri itafuta siku. Twanga Pepeta wanapiga mawasiliano ba, wanapiga pale Gwambina Jumapili, Ijumaa ndo mawasiliano. Katazame, fuatilia likichanganya dude. Kwa hiyo ukiona mpaka watu wanatoa Mkude, mchezaji wa Simba Mkude, sijui kama uliona.
Kwenye mitandao huko.
Uliona, lakini Mkude amekaa wako mazoezini yeye na Sakho walikuwa wanapiga hivi.
Ila kwa mazoezi, lakini kwa kama utani hivi.
Sasa kwani hata hao waliofanya walikuwa wanafanya ugomvi? Hawa waliokuwa wanafanya sijui pasta kwenye Twanga Pepeta sijui nani wamefanya kwa ajili ya ugomvi.
Wana wamejipanga, lakini inawezekana kwa Mkude na Sakho ilikuwa kama utani kwa sababu nyinyi si watani wa jadi.
Kuna nyimbo inaimbwa halifichiki halifichiki pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe hilo.
Sasa pembe la ng'ombe utalifichia wapi? Utalivalisha wigi? Mkude ana mapenzi, analipenda hilo. Mrisho Ngassa alkadhalika anaipenda. Mimi na uhakika hata kocha wa Simba akienda chumbani kwake sasa akaangalia kwamba hakuna kamera inaniona na nini, anaweza akakaa Kuna wazungu wako watatu, mwanaume mmoja na wanawake wawili wameifanya. Kwa hiyo ukiona mpaka kitu, piga hesabu ya idadi ya watu waliokifanya hicho kitu. Mimi nina uhakika hata viongozi wa juu wa Simba wanaicheza. Ukiwauliza wanakuambia oh, kwani dhambi? Alafu kwani ni ya kwake? Wanaweza akasema si ya kwake. Ili mradi tu kwamba neno lifanye kutia uhalali wa kitu. Kwamba kitu hiki ni dhambi, mbona kwenye kitabu cha dini hiki kimeandikwa? Mbona sio dhambi? Wameandika wapi? Sio vyote vimeandikwa. Kwa hiyo hata wao wanazicheza hizo staili.
Sawa, huyo ndio Mboto. Nikikaa hapa naweza kashangaa mbavu kidogo zikasheksheki kwa sababu huwa ana vitu vyake vingi sana. Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka ya Vunja Bei kuweza kujipatia jezi yako. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume za kijanja na original kabisa kabisa. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Boni. Hii ni Mpenja TV, tulikuwa tukizungumza na moja kati ya wachekeshaji mahiri kutoka Tanzania, na kama nilivyokujuza hapo awali, hata pia kuvuka mipaka ya Tanzania basi amekuwa akifanya vizuri Mboto Haji. Kwa wale ambao wanafuatilia fuatilia huko watakuwa wanajua balaa lake ukikutana naye. Kwa mwenyewe ukiangalia tu hiyo unaona bwana, nimejizuia sana jamani. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ikikupendeza pia YouTube channel yetu kwa jina la Mpenja TV. Mboto, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru na niwashukuru watazamaji wetu wote kwa pamoja.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow!